Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Shukrani pia kwa ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Nikusihi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja bure kabisa kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, baada ya kutrend kwa sakata la Fiston Mayele kuhusiana na kuilaumu ama tuma ambazo alikuwa akizitupa katika klabu ya Young Africans kwamba wamemtupia majini, jambo ambalo limepelekea yeye kushindwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa, hususan katika timu yake ya taifa DR Congo akishiriki katika AFCON, lakini pia katika timu yake ya Pyramids. Basi limeibuka swala lingine kweli kweli ambalo na lingine pengine likazua sintofahamu kwa kile ambacho kimezungumzwa na aliyekuwa star wa klabu hiyo Benard Morrison, ambaye naye baada ya sakata la Mayele la kutupiwa majini, naye pia ameibuka na ya kwake ambayo ametaja kama ni siri nzito ambayo alikutana nayo akiwa Young Africans katika maisha yake ya soka hapa Tanzania. Sasa ni yapi ambayo Benard Morrison pia ameyazungumza, tuko nayo hapa na tutakutazamisha kwa kile ambacho Morrison amekizungumza. Lakini kama ambavyo unafahamu kwamba Fiston Mayele miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana pia na kwamba yeye kiwango chake kushuka katika timu yake ya Pyramids kwa sasa ambayo anaichezea huko, basi alihusisha na kutupiwa majini ambayo alisema ametupiwa majini kutoka klabu ya Young Africans ama kutoka kwa uongozi wa Young Africans, huku pia akiwalaumu mashabiki wa klabu hiyo akisema wasimfuatilie ama waache kumfuatafuata kwa sababu yeye sio Mtanzania, yeye ni raia wa Kongo, lakini pia yeye anajuta kuja kucheza Tanzania kutokana na hali ambayo inaendelea ikionekana kuendelea kudhoofisha kiwango chake. Sasa baada ya haya ambayo Fiston Mayele aliweza kuandika, tunaye pia nyota Benard Morrison ambaye naye ameibuka sasa ni kama kumjibu Fiston Mayele ama ni kama kueleza na yeye yale ambayo aliyapitia akiwa katika klabu ya Young Africans. Basi ndio ambayo tunakujuza hapa. Lakini kwanza Benard Morrison anaandika, nikikumbuka nyuma naamini wachezaji wanaweza kujivunia yale ambayo wamefanya katika michuano hii. Nilizungumza mwanzo na sasa nasema asante Tanzania, asante mashabiki wa Yanga na wenzangu wa chapakazi. Lakini kwenye mpira kuna siri kubwa na kuna mengi ambayo kila mchezaji pengine anaweza kuyastiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapambania chakula chake ama anapambania ajira yake ambayo itamfanya yeye aweze kujimudu katika gharama za maisha pamoja na familia yake. Ila wengi wanashindwa kuzungumza mengi ambayo wanakutana nayo kwenye mpira, na ndio maana wanaamua kunyamaza kwa sababu wanapambania maisha yao na kwa ajili ya kuzitetea familia zao. Wengi tunazipambania kazi zetu katika nyakati tofauti, tunaweza tusiamini, lakini huo ndio ukweli. Kuna nyakati ngumu ambazo watu wanakutana nazo kwenye mpira na wakati mwingine wanashindwa kuzungumza katika hili. Ukikumbuka nyuma unaweza kuumia zaidi, lakini wakati mwingine yanabaki kama siri na unaamua kunyamaza. Fiston Mayele kila ambacho amekizungumza, wakati mwingine kwenye football unaamua kunyamaza, inafika mwisho unaamua kuyaweka hadharani. Wachezaji hulaumiwa sana kwa kushindwa kufanya vizuri uwanjani, lakini wakati mwingine hawajui yaliyoko nyuma ya wachezaji. Mashabiki ni haki yao kulaumu kwa sababu hawajui tunayopitia, ila wakiuvaa uhalisia wanaweza wakimbie mchezo wa soka. Utakumbuka Benard Morrison wakati anaichezea Young Africans mara nyingi alishasimamishwa kutokana na tuhuma mbalimbali pia za utovu wa kinidhamu, lakini pia mara nyingi alishasimamishwa kutokana pia na injury ama majeraha ambayo alikuwa akiyapata mara kwa mara ambayo alifanya yeye kushindwa kuimarika katika kiwango chake. Lakini itakufahamisha pia Disemba 2 mwaka 2022 Benard Morrison alisimamishwa na kocha wa klabu hiyo kwa wakati huo Nasreddine Nabi kutokana na kile ambacho kilielezwa kama ni utovu wa nidhamu. Sasa taarifa zilidai kwamba mchezaji huyo alipewa adhabu hiyo na wachezaji wengine wawili wa klabu hiyo, Jumaa Shaban na Faridi Musa, ambao kwa ujumla walikosekana katika mechi tatu za ligi kuu kutokana na utovu wa nidhamu. Inadaiwa kwamba wachezaji hao waliondolewa kikosini kutokana na kuchelewa kuripoti kambini baada ya kupewa mapumziko ya siku mbili kwa kikosi cha Yanga kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo Young Africans waliicheza. Kwa hiyo wakati wachezaji hao wanasimamishwa na kocha Nabi Nasreddine, basi mchezaji Benard Morrison anatuthibitishia ama anatuambia ya kwamba wakati mwingine nyakati hizo zinatokea kwenye football, na zinaonekana kama ni utovu wa nidhamu, lakini yapo mengine ambayo yanafanyika nyuma ya pazia yakihusisha pia viongozi wa klabu, lakini pia hata mashabiki wakati mwingine hawazifahamu hizo nyakati ngumu ambazo mashabiki ama ambazo wachezaji wanakuwa wakizipitia, na ndio maana hata wao huwa wanalaumu kutokana na zile adhabu ambazo wanaona wachezaji wanapewa, lakini wao ndio wana siri nzito kutokana na yale ambayo yanatokea katika klabu zao na katika kazi zao za kimpira kwa ujumla. Utakumbuka kipindi ambacho Benard Morrison anaondoka katika klabu ya Young Africans ambao wao ndio walimsajili kumleta hapa nchini Tanzania kwa msimu wa kwanza kabisa kuja kuichezea Young Africans, lakini baadaye Benard Morrison aliweza kusajiliwa na klabu ya Simba na baadaye akaenda kuitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa kabla ya kurejea tena Young Africans kwa msimu wa pili. Na baada ya kurejea Morrison, kuna kitu ambacho alikiandika ama alikisema ambacho pengine kilionekana kuwashtua watu wengi zaidi, ama tafsiri yake pia wengi walitamani kujua, lakini kama vile iliishia hewani. Benard Morrison wakati anarejea Young Africans kwa msimu wa pili baada ya kutoka Simba alisema, wakati fulani nilikuwa hapa, nikaachwa hapa na sasa ninarudi tena. Kwamba ni klabu ambayo ilinileta Tanzania na ni klabu ambayo iliamua kuniacha baada ya kuona kwamba siendani na wao katika mfumo ambao nilikuwa nikitembea nao. Sasa naamini kutakiwa tena hapa ama kuja hapa, hii ikiwa ni mara ya pili na ni mara kuu zaidi kuliko zote ambazo nimewahi kucheza katika football. Nilipendwa na taifa hili la manjano na kijani, nilipendwa na wananchi na bado wanaendelea kunipenda hata licha ya kuwafanyia mengi ambayo yaliwaudhi, lakini bado wamenipa nafasi ya kurejea tena kujirekebisha. Najua niliwasababishia maumivu na aibu huko nyuma, lakini najua bado mnanikubali mtoto wenu. Narudi nyumbani kwa sababu sote tunajua msemo usemao nyumbani ni kuzuri. Kijana wenu nimerudi na nitafanya niwezavyo kufanya muwe na furaha kila mahali na wakati wowote. Tushirikiane na kuiweka klabu hii katika hali ya ubingwa kwenye jukwaa la kimataifa kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali. Mimi ni mwananchi mwenzenu na nimerejea tena nyumbani. Haya ni maneno ambayo aliandika Benard Morrison wakati akirejea tena kwa upande wa klabu ya Young Africans safari yake kutoka Simba, lakini yeye wazi kabisa aliandika akifahamu kabisa kwamba alifukuzwa na klabu hiyo yenye mashabiki wengi, lakini hatimaye inamtaka tena yeye kurejea. Kwa hiyo anabainisha kwamba Fiston Mayele alichokizungumza ni cha kweli, kwamba wachezaji wana face changamoto nyingi, wachezaji wanakutana na mengi na siri nzito ambazo wanashindwa kuziweka hadharani kutokana na kwamba wanapambania maslahi yao ya kifedha, wanapambania maisha yao, kwa sababu soka ndio ajira yao, soka ndio kazi yao, na wako hapo kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Lakini nyakati ambazo wanazipitia hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuzielewa, kianzia pia mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa lawama. Utakumbuka hata Morrison pia anakumbusha kipindi kile ambacho aliombewa yeye kupata busha, kama ambavyo anasema kwamba afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire alionekana kutofurahishwa na kipindi ambapo Benard Morrison alikuwa na staili yake ya ushangiliaji ambapo aliweka mpira sehemu zake za siri kama ambavyo inaonekana. Lakini kupitia mtandao wake wa Instagram Masau Bwire aliandika ambapo aliandika kwamba mtu hupewa ambacho anaomba. Basi huyu Morrison naona anaomba kupewa busha, basi kama anahitaji hivyo wacha limpate kutokana na kile ambacho kinajiri. Lakini hii sasa ilipelekea hata hivyo Morrison kipindi ambacho yeye anasema kuna kipindi ambacho alihusishwa na kupata busha, lakini haelewi kwamba ilitokana na nini ama ilitoka upande gani, kwa sababu wakati huo tayari alikuwa amesharejea kwa upande wa Young Africans na hali kama hiyo ilimkuta na yeye kupelekea basi kushindwa kwamba ilianzia wapi ama ilitokana na nini. Jambo kama hili likaendelea kubaki kama gumzo. Kwa anabainisha kwamba zipo nyakati ngumu ambazo wanapitia kama wachezaji, wakati mwingine wanashindwa kuziweka wazi kutokana na changamoto ambazo wanakuwa wakikutana nazo, lakini pia kutokana na vile ambavyo wanakuwa wakipambania ajira zao ama wakipambania kazi zao. Kwa wanaona kwamba wakiweka wazi changamoto hizi pengine wakakosa nafasi katika vilabu ambavyo wanakuwa wakivitumikia ama inakuwaje. Ndio maana wakati mwingine wanaamua kunyamaza, lakini yapo mambo makubwa na ya siri ambayo wanayapitia kama wachezaji ambayo hawezi kuyazungumza. Hata Fiston Mayele anasema kuzungumza kwake imekuwa ni jambo poa, kwamba sasa kila mmoja amejua vile ambavyo wachezaji wakubwa hata wadogo wanawapitia katika vilabu ama baadhi ya vilabu katika mataifa mbalimbali. Kwa Kwa hiki ambacho pia amekizungumza Benard Morrison akihusisha pia na kile cha Fiston Mayele. Una comment gani katika hili? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, sisi tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali, endelea kusubscribe channel hii. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.